Ndio taswira inayotambulisha nyingi ya barabara za humu jijini. Ongezeko la magari bila ustawishaji wa miundombinu mwafaka limezidi kutatiza uchukuzi wa barabarani, jambo ambalo limepelekea baadhi ya wamiliki wa magari ya kibinafsi sawa na yale ya kibiashara kubuni mbinu za kupambana na changamoto hii. Matumizi ya vin'gora. Ila sasa waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amepiga marufuku matumizi ya vin'gora kwa magari yasiyoruhusiwa kisheria. Kupitia agizo hilo lililotumwa kwa vyombo vya habari, Nkaissery ameshurutisha kung'olewa kwa vin'gora hivi vilivyowekwa kinyume cha sheria. Ili kufanikisha agizo hilo, waziri huyo ameagiza Inspekta Jenerali wa polisi kuhakikisha magari yanayovunja sheria kwa msingi wa agizo hili yamekamatwa na wamiliki wake kufikishwa mahakamani mara moja. Kwa mujibu wa sheria ya trafiki, ni magari ya rais, naibu wake na yale ya huduma za dharura pekee yanayostahili kuwa na vin'gora na pia kuvitumia. Huku hayo yakijiri, waziri wa uchukuzi ametoa tahadhari kwa wamiliki wa matatu kuhakikisha kwamba mitambo ya kidijitali ya kulipisha nauli imewekwa kwenye magari yao ifikapo mwezi Desemba mwaka huu.
By December. That is when the law will catch up with everybody. But otherwise, right now, until you come, there is no punishment.
Patrick Igunza, Citizen Nipashe.